Mpango mzizi ni call me as a boy master aka the bachata mabuti la mistari kwa ukifeel ni Stone Voice. Yeah, najua unaangalia Kitaa TV na Kitaa TV kama kawaida kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tunakuwa na vipindi mbalimbali vya kuhoji wasanii. Na leo hii nipo location. Location hii kuna wasanii ambao wanashoot video yao ambayo ngoma yao inaitwa Tanzania. I think itakuwa release soon tu hapa. Na nipo na wasanii kadhaa kadhaa ambao wamehusika juu ya video hii.
Ya.
Kila mmoja atakuja hapa na nitamhoji maswali tujue anafanya nini nje ya music na biashara gani ambazo anazifanya nyinginezo.
Ya.
Najua kabisa wewe shabiki ambaye unakaa hapo, ndugu mtazamaji, utakuwa unaangalia na una hamu kubwa kuwajua hawa ni wakina nani, au sio? Naanza na mmoja mmoja. Eh bana,
Kwa jina unaitwa
yeah, mambo vipi?
Fresh man, kama kawa.
Kama kawa. Eh bana, mimi nakufahamu lakini nataka uambie watazamaji wanaokutazama this time kwamba unaitwa nani na unadili na kitu gani? Yeah.
Kwa majina naitwa King Melo, yaani majina ya kisanii na napatikana kata ya Maweni.
Yali.
Mimi ni mwanamuziki na tupo hapa location tunashuti nyimbo yetu mpya ambayo inaitwa Tanzania. Hiyo nyimbo ni ya kundi Wakaa kama Wakaya Music, na tupo location kama unavyoona vile mimi na
Tumemaliza babu, tupo wengi.
Yes, kama ulivyosikia kutoka Kitaa TV.
Akafanya kazi.
Kitaa TV, mtangazaji wako ni mimi Asaboy Master. Na nimekwambia nipo na wasanii wengi wengi. Huyo wa kwanza anaitwa King Melo, lakini jina la kwanza kama mlikuwa mfahamu alikuwa anaitwa Abi Sax. Sasa sijajua ni sababu gani ambayo imemfanya mpaka akabadilisha hilo jina, kwamba ameliona lina swaga ama ni vipi. Lakini vile vile nipo na wengineo, nipo bana, mambo vipi?
Safi safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Eh bana, mimi nakufahamu lakini sijui zaidi wewe ni nani zaidi.
Ya,
Namba ya mbu na nani?
kwa jina naitwa Seyo. Seyo Mjukuu TZ Kodi.
Namba ya mbu nani anayo? Nani ana namba ya mbu? Nani mwenye namba ya mbu?
Ni msanii wa Bongo Flava wa hip hop. Yeah, ndio hivyo mzee.
Stop kwanza.
Endelea.
Ya, kwa majina naitwa Seyo Mjukuu TZ Kodi. Ni msanii wa hip hop, nafanya Bongo Flava, nipo na katika kikundi cha Wakaya Music Tanga hapa, wilaya ya Tanga Maweni hapo, sio?
Niaje mzee?
Nataka kutupata, tunashirika na vitu vya aina mbalimbali, hasa hasa muziki. Ila ndani yake kuna kacha za aina mbalimbali.
Kacha za aina mbalimbali. Ya, kama ulivyomsikia huyo jamaa ambaye anaitwa Seyo, of course yes. Jamaa anadili na muziki wa hip hop lakini anafanya music mbalimbali. Ili mradi tu kupata oya mwanangu cameraman achana na mimi. Ili mradi tu kupata flavor ile ya bongo ambayo inatakiwa. Vile vile hayupo peke yake. Eh bana, mambo vipi?
Eh bwana, fresh.
Kama kawaida. Eh bana, mimi nakufahamu lakini raia wanaokutazama this time hawajui wewe unaitwa nani na unafanya nini.
Kama kawaida. Kwa majina naitwa Dasto TOKACHIMBO Mnyamwezi. Ya, nafikiri wengi wananijua interview ya kwanza wakati tuko Dutch Record, nafikiri nilishasema Dasto TOKACHIMBO. Yeah.
Das TOKACHIMBO.
Yeah.
Jamaa anaonekana kabisa ni from Chuga huyu jamaa. Ile ile yani, ile ngumu yani weka ni weke. Au sio?
Yeah baba.
Eh bana, unafanya muziki, si ndio?
Yeah.
Mpaka sasa hivi hii ni ngoma yako ngapi? Tuseme kwamba ni project yako ngapi this time?
Mpaka sasa hivi hii ni project yangu ya pili kwa sababu ya kwanza nilishiriki ila kwenye video sikuonekana.
Ushapiga. Kwani ana mtu mabegi.
Kwenye video huko
Kwenye video sikuwepo kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi, lakini kwa project ni project ya pili.
mambo yalikuwa ni mengi. Basi ni vizuri sana tutapiga story, ngoja nimuite mwingine aje zaidi. Haya, kama kawaida. Eh baje. Kama dawa.
Show kali Mnyamwezi.
Mimi nadhani kabisa leo wanaokutazama watakuwa wanapata picha kabisa wewe ni fans wa nani kwenye swala la music.
Wenyewe wanajua.
Wanajua wenyewe wanajua, au sio?
Ya.
Eh bana, unaitwa nani?
Kwa kwanza mimi kwa majina wananiita Funny J Laza Music, mnyama artist kutoka Records.
Eh bana, nimesikia mnyama.
Dachi.
Unajua kuna issue fulani, tetesi fulani zilitoka kipindi fulani. Diamond alijipendekeza kujiita mnyama. Na kuna kiumbe kimoja ambaye ni mnyama mmiliki wa hilo jina alikuja juu sana. Wewe umejipanga vipi kuhusiana na hili jina la mnyama?
Unajua ukisikia mnyama, mnyama kila mtu anaweza kuwa mnyama. Hata wewe unaweza kuwa mnyama. Unajua mnyama ni mnyama tu. Hata wewe unaweza kujiita Boy mnyama, kama mimi Funny J mnyama, akajiita nani mnyama, kwa sababu hakuna mtu anayekatazwa jina la mnyama. Ni unyama.
Ah bana, mimi najua kabisa raundi hii TID yupo tayari anatusikiliza na anatuangalia katika TV yetu, Kitaa TV. Na unajua kabisa mimi najua yule jamaa ni mtu wa shari. Sitaki kumuongelea sana, yuko peace anafanya vizuri, lakini kwa jina kama hilo mimi ningependekeza kabisa usipende kujiita. Lakini Funny J ni kali.
Unajua?
Una deal na issue gani ndugu yangu?
Issue nazo deal nazo aisee ni nyingi, lakini hususan sana mziki uko kipaumbele. Tunaweka mbele music. Ndio maana tunajiita Laza Music.
Music. Yes, hiyo kama kabisa kama Davis Mpango Mzizi nilikujuza hapo awali kutoka Kitaa TV kwamba nimekuwa na wasanii kadhaa kadhaa ambao leo hii nimetembelea location. Hii location ipo Kange maeneo ya Tanga, au sio? Jamaa wametoka mbali wamekuja kushoot video hapa kwamba tumefanya interview na wengineo, basi tunaendelea na wengineo ambao wapo. Na nimepata tetesi pia katika hii track.